Kwa heshima, tuko hapa ndio tuweze kusuluhisha.
Kabisa. Vizuri, ndio wazee, panapo wazee paharibiki jambo.
Wewe umepewa maneno yote na ukaambiwa.
Nikaambiwa.
Mimi ndiye nilikuwa kwenye barabara na sitaki kuongea mambo mabaya kuhusu mzee sababu hapa ni kwake. Mimi nilikuwa nataka nyinyi wenyewe msuluhishe, mjue ile njia ambayo mnafaa kufuata. Wewe unataka nini kwake sababu mmefika hapa. Unajua sio vizuri tukae hapa bila kujua kile ambacho tunataka. Yeah.
Kabisa. Mimi ile kitu nahitaji kwa hiyo mzee mwenzangu
Mimi si mzee mwenzako.
Ni kusuluhisha
Sawa? Mimi si mzee mwenzako, hata kuniita mzee mwenzako.
ni kusuluhisha hii maneno, kusuluhisha haya.
Hakuna kitu ambaye sijui.
Samaritan.
Na mnanipeleka polisi. Ulikuwa unanipeleka polisi kwa nini yake, my sister? Na tungeongea tu, nikupee mambo mingi mingi ambayo hujui.
Mama Mburu, nimepitia hii mambo yote.
Na ungekuwa ukiwa rada.
Ukijua mambo zingine na hujai niambie.
Singekuambia hiyo wakati. Juu ulikuwa unawaka kuwaka kuwaka, singekwambia.
Mama Mburu, kweli kuongea ukweli, wewe ni adui katika maisha yangu.
Ukaniwakisha hata mimi nikawaka. Mimi si adui.
Sasa ni nini unaniambia saa hii?
Mimi ni dada yako waki.
Wewe ulijua lini? Na ulijua kwa njia gani ni nini?
Wakati yenye tu Caro alipata mimba, nilijua tu ni ya baba yake. Juu baba yake alikuja akaniambia. Akaniambia niweke ikiwa siri.
Sijui kama umeacha baba bwana ya Caro akienda kufanya DNA.
Nani? Hata akienda kufanya DNA itakuja tu ya baba Caro.
Si baba Ken?
Hata akifanya DNA.
Ndugu yako ndio unaongelelea hivi.
Ni yeye aliniambia.
Na all along you knew that mimba, ulikuwa unajua that mimba kutoka wakati mimba iliingia, wakati ya mtoto alizaliwa, ulikuwa unajua that ni wa baba Caro na
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sana Samaritan, sababu ya kukuja. Najua unanielewango. Na ninashukuru juu hakuna siku nimekuita ukafeli kukuja.
Ni kweli.
Nashukuru sana juu ya hiyo. Lakini hakuna kitu naweza ongea na mtu kuhusu hii story yangu kama hauko Samaritan.
Na nashukuru Mungu sana sababu ya hiyo, na ningependa kusema ni asante kwa wakati kitu yote inafanyika, huwanga uniache nyuma, unapenda kuniambia nikuja, lakini saa hii ni nini imefanyika?
Kuongea ukweli. Hmm?
Kusema ukweli mama, unajua wakati tulikuwa hapa jana tuliacha kila kitu imetulia.
Mm.
Saa hii unanipigia simu unaniambia nikuje haraka. Hata nilikuwa nimeenda na huko side za TRM. Wakati unanipigia simu nikageuza gari hivi, nikasema nikuje.
Mm. Mm. Mm.
Hata nilikuwa nafikiria wewe ni mgonjwa pengine.
Lakini ukumbuki huyu mama, ule mama Mburu, dada ya mzee.
Namjua, mjua. Mburu namjua.
Oh, ni vizuri uko na
Namjua. Si ile ni ule wakati tulikuwa huku tulipatana. Ilikuwa ni juzi ama nini? Ni juzi ya ile tulipatana huku kwa nyumba.
mm, uko na memory mzuri. Sasa ndio mama Mburu anakuja kunikelelesha hapa, hata amenikuta tu hapa nimetulia. Ananiambia amepigiwa simu na polisi aende huko kesho. Sasa si ameelezewa story, ndio amekimbia huku na hasira.
Yeah.
Na mimi ile
Sasa mama Caro, hii mambo ilikuwa ifike kwenda mpaka kwa polisi.
Sasa ningefanya nini mama Mburu?
Na ni kitu yenye tungeongea tukiwa kwa nyumba, tukiwa familia, tuongee hii mambo ishe.
Hmm?
Ilikuwa ifike kwa polisi kweli?
Unajua mimi nimezuia sana kuenda kwa polisi, si unajua?
Na tungeongea tu tukiwa familia, tuelewane, hii mambo ishe.
Hmm? Na sasa inaisha aje mama Mburu kama hii mambo umenielezea saa hii, eh? Hujai niambia na tumeishi na wewe, hmm?
Si tungeongea?
Kwani nimeita Samaritan kwa nini?
Tuacha usiongee ingefika hapo juu. Sisi ni watu wa familia moja. Tungeongea tu sisi wenyewe tusikizane kitambo pika kwa polisi.
Na sikatai, lakini juu iko kwa polisi, we utaenda tu usikie wanataka aje. Juu amechukua information zote.
Sasa ilifika hapo aje? Sasa wewe ulinipeleka aje? Mimi ni wewe ni kama mama yangu, umenisomesha, umenionyesha biashara, nimeolewa nikiwa tu kwako, alafu sasa mambo hiyo ni ya nini nipeleka polisi?
Mama Mburu, sasa hii unaweza niambia hivyo? Nikikwambia ile siku ingine nimekusomesha, hmm?
Aki, si ni swali tu.
Nimekufanyia kila kitu ukiwa kwa nyumba yangu, Si uliniambia mali ilikuwa ya brother yako?
Hata kama ni hivyo, si tungeongea tu wapi Mama Caro.
Na sikatai. Nimekufukuza Mama Mburu. Si tunaongea?
Tunaongea lakini mpaka kuenda kwa polisi, ulienda kwa polisi, si ungeniambia kitambo uende.
Mama Mburu, ulisikiza ile maneno uliongeanga tukiwa huku kwa nyumba? Wewe ulisikiza?
Eh.
Wewe ingekuwa ni wewe mtu akuja ongea maneno kama hiyo. Juu hiyo kesi yako mimi nilisikia. Unaona?
Hangekimbia kwenda polisi.
Na mimi nishaweka.
Si angeniita tu tuongee. Angeniita tu tuongee.
Na ni shida gani yenye iko mimi nikikuja kusikiza kitu yenye mama umesema nikuje nisikize? Kuna shida gani? Sababu mimi sijakuja na ubaya. Mimi nimekuja tu kama unajua unaweza kuja hapo kunja kunja mama na maneno alafu historia yote ishe.
Hapana, sikumkunja kunja. Ni kuongea tu, tunaongea tu na yeye pole pole, nashindwa amekuita kwa nini?
Wewe ulikuwa unakuja kuambia mama nini?
Nilikuwa nakuja tukuje tuongee, niko na mambo zingine nilikuwa nataka kumwambia hivi tukiwa sisi wawili. Sasa amekuita kwa nini?
Na si uongee hata mimi nikiwa, kwani kuna shida yote? Sababu mama ameniita sababu ya
Nilikuwa nataka juu umeniambia,
Nilikuwa nataka tuongee na yeye sisi wawili. Juu ni mambo ya familia, si ya mtu wa nje.
ni kweli umeniambia na nimeisikia, lakini kulingana na venye tumepelekana na huyu kijana, ningependa tu hata yeye asikie na masikio.
Hapana, hakufaa kuwa akuja asikilize.
Hapana, si vibaya Mama Mburu, nilikuwa nataka hata yeye asikie kutoka kwako, sababu amefuatilia hii kesi sana. Singependa arukwe na maneno.
Ni mambo gani? Ni mambo ya siri ama ni mambo ya aina gani?
Sasa Mama Caro, ni mambo ya siri na nilikuwa nataka nimwambie.
Huyu amekuwa kama witness.
Kama ni mambo ya siri na inahusu mambo ya siri gani?
Ni mambo ya baba Caro na Caro.
Hakuna mambo yote ya Baba Caro yenye ni ya siri saa hii mama.
Hakuna.
Hapana, ile ni siri, ingekuwa siri yangu na yeye. Nimwambie ajue venye
Na as long as mama ameniita, mimi siwezi toka hapa Mama Mburu.
Na si Mswahili Mama Mburu alisema yakimwagika hayazoleki.
Siwezi.
Mbona ukagojea tufike kuenda polisi? Na unajua tu roho yangu haipendi, haikuwa inapenda hata kidogo kupeleka hii maneno mbele.
Si ni wewe ulikimbia? Ni wewe tu ulikimbia kwenda polisi. Ni wewe ulikimbia kwenda polisi. Ni wewe ulikimbia.
Unajua roho yangu.
Juu ungeniita tuongee, ningekupia masiri mingi sana.
Mama Mburu, ningekuita na wakati uliacha vita kwangu, uliniambia wacha niwaache na mambo yenu.
Ambayo najua ya Caro, ya Caro na baba yake. Na ningekuambia tu mambo mingi sana. Ningekuambia mambo mingi sana na ungejua.
Nakuuliza Mama Mburu, ungekuwa mzuri. Wakati tuliachana na wewe hapa, ukiwa hapa, si uliacha vita kubwa sana?
Na hiyo wakati singekwambia. Sasa kuna mambo mingi sana yenye imefanya nitoboe ama niseme hiyo mambo.
Uliniambia wewe wacha uondokee.
Kuna mambo yenye iko imenifanya niseme hiyo mambo. Singesema. Lakini kuna mambo kadhaa yenye imefanya nikuje nitoboe siri. Na nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe.
Haifai kukustua juu huyu kijana hakuna kitu ajui.
Mimi hata sikustuka.
Huyu Samaritan katika hii story yote anajua, hata wewe sijui mahali uliachia ni wapi.
Sasa haina shida, nitaongea. Hakuna shida, nitaongea tu akiwa.
Sijui kama unajua hata nini.
Kama ataweza kuweka siri nitasema tu akiwa.
Mimi niko na siri za watu wengi sana.
Huyu ameniwekea siri mingi sana.
Mama Mburu, ongea kama ni kitu inaweza ya siri, tujue venye tunaweza saidiana.
Wewe
Mambo ni mingi niko na naweza mwambia.
Unaona? Unaona hiyo kamera yenye umeona nimeweka pale? Inakuanga imebeba siri za watu wengi sana.
Na sasa alikuwa aliendea makamera ya nini? Uliendea kamera za nini sasa?
Si unajua mimi nikikuja mahali lazima nikuwe na kamera.
sababu hii story
Na ukisema saa hizi maneno yenye itafanya mama faint hapa, na unajua condition yenye mama ako nayo.
Siwezi mpea mambo yenye nitamfintiza juu ni sister yangu.
Okay, hebu nikuulize Mama Mburu.
Ni sister yangu, ni mama yangu.
Wewe ulikuwa unakuja kusema nini hapa? Because hiyo ndio the most important thing.
Niko na siri ambayo nilikuwa nataka kutoboa na sikuwa nataka kuongea tukiwa na mtu mwingine.
Wewe ulikuwa unakuja kuambia mama nini?
Nilikuwa nataka tuongee tukiwa wawili.
So mimi nitoke.
Unaweza tu excuse tuongee ama unaonaje?
hapana.
Sasa niseme akiwa utaweka siri ama nitasema mambo ikije?
Sababu umenielezea, hata kama hujatoa yote nimeona. Ukiona nimeona nimeita huyu kijana, si unasikia kwenye alikuwa naenda? Hakuna siku nimemuita hapa akakosa kukuja.
Basi acha niseme. Nitasema tu akiwa.
Kwa hivyo huyu asikusumbue Mama Mburu.
Unajua mtoto wa Caro si wa bwana yake, si wa bwana Caro. Ni wa baba Caro. Unajua hiyo ama hujui?
Wewe ulijulia wapi?
Mimi nilijua tu juu my brother alikuja akaniambia.
Acha kuongea vitu zenye sikia. Hey.
Na akaniambia tuweke ikiwa siri. Sasa ningesema aje? Siwezi, singesema.
Amu amekuja kuongea mambo juu anajua ashaambiwa mambo na polisi aende report. Hii ni mambo ya kuja kupakapaka mafuta kwa mgongo ndio uone.
Hapana. Hapana, sikupakapaka mafuta, ni kitu yenye iko.
Wewe ulijulia wapi?
Nikasema acha nimwambie, ni brother yangu aliniambia.
He?
Siku gani?
Hata mwenye ako naye wa pili ni watu wa baba yake. Hakuna kitu brother yangu anifichangia, ananiambianga zote. Hakuna kitu ambaye sijui.
Samaritan.
Na mnanipeleka polisi. Ulikuwa unanipeleka polisi kwa nini yake, my sister?
Na tungeongea tu, nikupe mambo mingi mingi ambayo hujui.
Mama Mburu, nimepitia hii mambo yote.
Ungekuwa ukiwa rada.
Ukijua mambo zingine na hujai niambie.
Singekuambia hiyo wakati. Juu ulikuwa unawaka kuwaka kuwaka, singekwambia.
Mama Mburu, kweli
Ukaniwakisha hata mimi nikawaka.
kuongea ukweli, wewe ni adui katika maisha yangu.
Mimi si adui.
Sasa ni nini unaniambia saa hii?
Mimi ni dada yako wapi?
Wewe ulijua lini? Na ulijua kwa njia gani ni nini?
Wakati yenye tu Caro alipata mimba, nilijua tu ni ya baba yake. Juu baba yake alikuja akaniambia. Akaniambia niweke ikiwa siri.
Sijui kama umeacha baba bwana ya Caro akienda kufanya DNA.
Nani? Hata akienda kufanya DNA itakuja tu.
Si baba Ken?
Itakuja tu ya baba Caro. Hata akifanya DNA.
Ndugu yako ndio unaongelelea hivi.
Eh, ni yeye aliniambia.
Na all along you knew that mimba, ulikuwa unajua that mimba kutoka wakati mimba iliingia, wakati ya mtoto alizaliwa, ulikuwa unajua that ni wa baba Caro na uwezi ni wa ndugu yako na uwezi kuja.
Nilikuwa najua, nilisema nitasema juu ya nini. Baba Caro alikuwa ameniuzia shamba. Na nikaanza kumpea tu pesa kidogo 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 kidogo. Haja nimalizia kumuitisha pesa ni vita, na mimi nikasema nitakuja kutoboa mambo zake.
Shamba gani?
Alikuuzia shamba gani?
Yenye iko Juja alinikatia side moja. Na nimempea 300,000 yako.
Yangu.
Nimempea elfu mia ngapi?
Hii ulikuwa unaletewa document.
So kitambo ya mambo mingi nirudishie pesa yangu. Na ndio maana nimetoboa siri juu ni kumuuliza mambo ya pesa anataka kunichapa. Kuuliza mambo ya hii anataka kufanya mambo mengine. Ndio maana nimetoboa hiyo siri yake na Caro.
Hey.
Na niko na mingi sana, sio hiyo tu. Mambo niko na mingi.
So wewe hebu ngoja, alikuuzia shamba.
Sasa
Shamba yenye iko ni shamba ya nani? Ya mama.
Ilikuwa aliniambia ni yake na akanikatia.
ile tu alikuwa amepelekewa document.
Na wewe uko na documents za kuonyeshana tumepata shamba?
Bado sijapata.
Hujapata. Wewe ukinunua shamba ulikuwa umeambiwa ni ya nani?
Nilikuwa nampea pesa ya kuprocess ili anitolee makaratasi yangu.
Did you do the land search? Wewe ulifanya search hiyo shamba ukajua shamba ni ya nani?
Si aliniambia nimpe 300,000 ende atafanya search.
Na wewe juu wewe ni dada yake, wewe unaamini mambo gani hiyo yenye unafanya? Seriously?
Naamini juu ni ndugu yangu. Na hakuna venye ndugu yako anaweza kuambia kitu useme hapana.
Hey.
Namwamini tena ni mkubwa wangu, lazima nimwamini na nimsikilize.
Go.
Akaniambia nimpe elfu mia ngapi? Aende afanye search na nitolee title yangu. Sasa hata sijui nifanye aje.
So unataka shilingi 300,000?
Ni 300,000.
Usipopewa?
Nisipopenda nitachukua sheria, hata mimi nitakimbia polisi wenye walikimbia kunisema.
Okay.
Na si Mama Mburu, nilisikia ukisema hizo document ulisikia amepea Waithera.
Si alipatia dada yake? Aliniambia amepelekea Waithera juu nimekataa kuzichimbia kwa kaburi. Kwenye sijui alienda kuchimbia wapi.
Na kwa nini hukuniambia hii mambo yote Mama Mburu?
Hiyo singekuambia juu ilikuwanga siri yangu na brother yangu. So singeongea. Lakini venye amenikasirisha nikasema nitoboe si. Kama angenikasirisha singetoboa siri. Tungeongea tu. Tusikizane na yeye vizuri, tuendelee.
Na hizo siri unatoboa Baba Mburu, Mama Mburu. Akikuja utasema hivyo ama ni mimi umekuja kunikula kichwa ama unajua mimi nastukanga sababu wananielezeanga mambo zingine, lakini mwenye kufanya hiyo mambo akikuja
Nitasema hiyo hiyo tu. Nitasema hivyo hivyo. Nitasema hivyo. Hapana, akikuja nitasema tu.
Waongeangi.
inageuka hivi. Si unaonanga vile Caro ana behavingi?
Hakuna kugeuza. Mimi nitasema tu akikuja hapa nasema.
Anasema kitu lakini mwenye hiyo kitu akikuja mnaanza kupindua maneno.
Mara huyu kuja.
Hakuna kupindua. Akikuja nitasema tu hivyo hivyo, hata yeye anajua.
Ulikuwa unangoja hii kesi ifike
Shamba amekuuzia kiasi gani? 300,000 ama ni nini hiyo?
Si 300,000 alikuwa aliniuzia 700,000. Sasa si eka moja na nusu.
size gani ya shamba? Wewe eka moja na nusu ni 700,000. Huu mama kuna kutudanganya anatudanganya. Mama Mburu, nini inaendelea?
Si kudanganya, ni hiyo, huu ni ukweli.
Sasa hii mambo itanikula kichwa hadi lini Samaritan?
Na saa juu alikuwanga brother yangu ningekosa kuchukua aje ananiambia shamba ni yake.
Hata mimi mwenyewe nilinunua hivyo.
Nikatoa pesa ya search, aende fanye search na toleshe document.
Mimi ni mwenyewe mwenye kununua na ile miaka nimenunua.
Saa kama hangenidanganya hata siri singetoboa, ningenyamaza tu naye. So before everything nipatieni pesa yangu.
Sasa mimi naweza kukutolea pesa wapi?
Kwani ni mama Caro ako na pesa yako?
Si walikula na yeye ama? Hakuleta pesa, hata hakukwambia.
Mimi najua Mama Mburu ukiniangalia hivyo
Unataka kujifanya hujui aje.
Mimi najua kitu kama hiyo.
Sasa mimi siendi mpaka akuje, hiyo pesa yangu atanipea.
Unajua sikia Mama Mburu.
Siendi.
Na wakati tulikuwa huku kwa nyumba ulikuwa umeuziwa shamba ama kwa nini hukuniambia?
Mama Mburu.
Tulikuwanga kwa process hiyo.
Oh, ndio ukatoa.
When you're buying a land, sikia Mama Mburu. Ukinunua shamba kuna kuanga na process zenye mtu anafuatanga. Kuna search, kuna vitu zingine hapo ziko katikati. Mambo ya kuinvolve lawyer, unakuwa na witnesses.
Lawyer alikuwa anakuja baadaye.
Alikuwa anakuja baadaye after ushapata shamba. Wakati ulikuwa unapeana hiyo, ngoja, wakati ulikuwa unapeana hiyo 300,000, mulikuwa na nani mwingine apart from wewe na your brother?
Sikupata. Tulikuwa mimi tuna my brother. Sasa nilikuwa nataka nikimalizia niite lawyer.
Nyinyi wawili. Kuna mahali mliandikishana mahali
Eh, ako na document
za kuonyeshana nini?
za kuonyeshana nimempea hiyo pesa.
Na hii ghasia ya mwanaume Samaritan tutafikisana wapi?
Ako nazo. Sasa nilikuwa nataka niite lawyer.
Wewe nikuulize Mama Mburu,
Nilikuwa nataka niite lawyer nikimfanyia finishing ya pesa.
wewe unangoja ati saa zile umepelekwa polisi ndio unakuja kujidefend ukisema unataka pesa yako.
Si kujidefend.
Hiyo pesa hukupatia Mama Caro, ni kweli?
Nilipatia bwana yake. Na hiyo ni kitu yenye iko.
Ulipatia bwana yake. Wewe huyu mmekuwa na yeye ni mama ambaye amekusomesha. Nimesikia ukisema hivyo.
Eh, amenisomesha, amenionyesha mpaka biashara.
Alikusomesha. Akakuonyesha mpaka biashara. Ni kweli? Wewe unajua kabisa Caro alilala na babake akampea mimba na akazaa mtoto.
Eh, najua hiyo.
Lakini wewe huwezi ambia mtu mwenye alikusomesha. Umenyamaza na hii kitu.
Singemwambia, singemwambia, ilikuwa tu siri yangu na my brother.
Hawa watu Samaritan
Lakini venye amenikasirisha nikasema acha nitoboe tu siri. Juu hata yeye ananibeba ujinga sana.
ni kunichezea akili, hata sijui wananichukuanga aje ama wananibebanga aje. Ulikuwa tu Samaritan akituambia mzee ameuza nyanya, eh? Na nikamwambia mimi mwenyewe hakuna pesa nimeona, eh? Na nyanya ni mimi nimelima.
Pesa ukuletewa, pesa ukuletewa ya nyanya. Unataka kusema ukuletewa pesa ya nyanya?
Si nilimwambia hiyo siku, na yeye ndiye alituambia nyanya zimeuzwa, akituambia ako kwa shamba.
Imeuzwa na mzee.
Saa hii kama nyanya yangu nimelima, mtu anauza anakula pesa, eh? Amemuuzia shamba yangu aniletee pesa, ndio akuje kuniitisha pesa,
Ameniuzia. Hakukuletea pesa.
hmm?
Si basi, si basi
Wewe uliona akisema amemletea? Kwa nini mnataka kuongezea mama pressure?
Hii ni Kiswahili gani unaona hapa Samaritan?
mimi basi acha tumgoje mpaka akuje. Mimi nitamgoja.
Wewe unafunguliwa kesi lakini unaletea mama.
Nitamgoja mpaka akuje. Akikuja atanipea pesa yangu.
Sasa hii mambo yote Mama Mburu umeniletea sababu umeitwa polisi,
Hapana. Ni juu bwana yako akakunimalizia akajanimalizia mambo zangu.
na hiyo mambo unasema nikimuita utarudia hivyo, eh?
Nitarudia tu hivyo hivyo. Kwani naogopa? Nitarudia tu.
Sababu hapa
Hũrĩra mũthee.
Nitarudia hiyo mambo yote. Hakuna kitu sitasema. Na nyingine nataka kusema nitasema tu.
sasa huyu
Ni mambo mingi niko nayo.
Pigia tu mzee.
he wanaruona narumenya ndanaigua maingĩ no
Na wewe umeitisha Baba Caro huko na pesa na siri. Umejaribu kuongea.
Naitisha yeye pesa namwambia kwani kuliendaje, anataka kunichapa.
Unajua huyo ni ndugu yako, mkisikia mtachapana ni nyinyi mko huko.
Mara ananikimbiza, mara sijui nini. Anichape kwa nini ako na pesa yangu?
Kai.
ĩgũtirĩ ndeto Ngai wa Isiraeli ĩgũtirĩ maũndũ,
Ako na pesa yangu anichape aje?
eh?
Namgoja mpaka akuje, kuna pali naenda.
Eh?
We, nĩ maũndũ itarĩ ndaigua niĩ. Mzee alikwambia ameenda wapi?
Hmm?
Mama.
Huko tu kwa pombe, hakuna mahali anaendanga, kwani anakuwa na mipango ati amerauka leo afanye hivi.
Kwani simu haingii?
Ithe wa Caro weha toka,
Anasema kwa
nasema ako hapa tu karibu, acha akuje.
Acha akuje namngojea. Wenye nimesema tu nitasema.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show